Na mtu anapozungumza wazi kwenye umati wa watu au kwenye mitandao, ana uhakika na alichokifanya. Ndio maana anafika hatua anasema kwamba mimi nitafanya video nzuri haijawahi kutokea, ambaye anabisha tuweke dau. Na kuna wengine ambao wanamzidi kila kitu, lakini watamchukia. Yaani mtu anakuzidi pesa, anakuzidi maarifa, anakuzidi kila kitu. Kitendo cha jamii kukupokea vizuri, kuwa pamoja na wewe, yule aliyekuzidi pesa anaona kama vile wewe unavokimbia huku unaenda kumpokonya hela zake, unaenda kupokonya nafasi aliyokuwa nayo. Anataka akutandike huku huku ulikokaa usipige hatua, ikiwezekana akushushe chini zaidi. Watu wa namna hiyo wapo. Wapo watu kaka, sio uongo. Hata wewe Rayvanny mwenyewe ukimuuliza kiundani atakwambia kuna watu ambao wanamchukia, wanatamani akitoka, akifungua geti tu akitoka huko apate la kupata afya. Wapo. Lakini kikubwa kabisa kitu anachotakiwa kufanya kama ni Mkristo, basi ajitahidi sana kwenda kuombewa mara kwa mara kanisani, na ajitahidi yeye mwenyewe kuamka usiku kuvunja nguvu chafu na maneno mabaya yatakayonenwa juu yake kwa ajili ya kazi zake. Na hakuna mwanadamu mwenye mamlaka ya kumzidi Mungu, na hakuna mwanadamu mwenye mamlaka ya kupinga alichokitaka Mungu. Kwa hiyo Mungu hashindwi na yoyote. Kwa hiyo akae chini, apige goti za usiku, ashukuru kwanza Mungu kile alichompa, hatua aliyompigia ambayo hata yeye hakutegemea kama mwaka jana ataweza kufanya show nyingi namna ile, tena za nje tu.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
E bwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania popote pale ulipo, na imani kabisa uko salama kabisa na unaendelea kuenjoy harakati zetu za hapa na pale ambazo muda mwingi tunatupia hapa kwenye channel yako pendwa kabisa PTV Tanzania, au sio bwana? Sasa mwaka umeanza na tuliona mwanamuziki Rayvanny bwana Vanny Boy aliandika ujumbe pale kwenye Instagram yake akasema kwamba mwaka 2026 hakuna atakayekuwa na video kali ya mapenzi kama video ya Toto, na kama kuna yoyote ama msanii yoyote anabisha, basi aweke dau mezani tuweze kushindana pale tuone nani mkali, au sio bwana? Na imani wengi imeona goma la Toto namna linavyokimbiza challenge. Ukipita Instagram challenge za kutosha kwelikweli, kila mtu anafanya challenge goma la Toto, au sio bwana eh? Nikaona nizungumze na Wastara. Je, ni kweli Rayvanny kama alivyozungumza kwamba hakuna msanii yoyote atakayeachia video kali ya mapenzi kama video yake ya Toto ambayo anatarajia kuachia hivi karibuni? Wastara, asalamu alaikum.
Waalaikum salam, vipi hali?
Salama kabisa, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu, japo siko vizuri sana leo, kihoma homa kidogo.
Unaumwa?
Ya, leo siko vizuri leo.
Pole sana. Nini kinakusumbua?
Sema matatizo yangu hayo hayo. Kwa hiyo natapika, napata kizunguzungu na harisha, yaani ni vitu ambavyo huwa vinanitokea toka nimeanza kuumwa.
Na imani ulibahatika kupita kwenye mitandao siku ya juzi. Tuliona mwanamuziki Rayvanny aliandika pale ujumbe kwamba mwaka 2026 hakuna yeyote ama msanii yoyote ambaye ataachia video kali ya mapenzi kama video yake ya Toto ambayo anatarajia kuiachia hivi karibuni, japo bado hajaweka wazi kwamba ataachia tarehe ngapi. Ulionaje ujumbe ule?
Na kwa mimi naweza nikasadiki au nikaungana na yeye 100% kwa sababu tumeona mwaka jana amefanya video kubwa sana ambayo mpaka sasa hivi kwa upande wa India au upande wa mwenzie ambaye ameimba naye, tunaona mpaka sasa hivi bado inafanyiwa challenge. Watu wanafanya challenge wengi sana, na sio Na sio kwa India tu, inafanywa challenge international, yani karibu duniani kote watu wanaiimba. Na hili linadhihirisha kwamba kazi aliyofanya mwaka jana ilikuwa kubwa sana, kiasi kwamba mpaka sasa hivi yeye mwenyewe bado ile kazi haijamshusha chini, bado imempaisha, yuko hewani huko. Kwa hiyo yani ikitoka tu nikisikia video imetoka, basi mbio nitaenda kuitizama na nitatoa comment zangu kwake na kwa mashabiki wake pia. Lakini kifupi ni kwamba mtu anaposema video yangu kali, jua anajiamini. Na Rayvanny alikofikia, mimi peke yangu basi namuamini sana. Basi kama mimi namuamini, kuna watu wengine nyuma wapo wengi sana ambao wanamuamini. Na mtu anapozungumza wazi kwenye umati wa watu au kwenye mitandao, ana uhakika na alichokifanya. Ndio maana anafika hatua anasema kwamba mimi nitafanya video nzuri haijawahi kutokea, ambaye anabisha tuweke dau. Umeona? Na mimi na uhakika atafanya kitu kizuri sana. Kwa hiyo huyo atakayeweka dau ataliwa. Unajua hakuna mtu ambaye anaenda international afu ukamwambia arudi tena chini, arudi national. Mtu anayeenda international anataka kuwa kima international zaidi. Kwa hiyo naye alipofikia ni yuko kwenye international, yani dunia nzima imeona kazi yake. Kwa hiyo hawezi kurudi tena kuvifanya kazi yake au video yake ionekane na Watanzania tu, Burundi na Burundi, Uganda, sijui Kenya, imemaliza. Hapana, naamini atafanya kitu kikubwa ambacho kitakuwa zaidi ya kile ambacho alichokifanya kilichomhamisha sana mwaka jana. Yeah.
Wasanii wenzake wanamuonaje Rayvanny the way anavyopiga muziki wake na kama alivyozungumza kwamba yeye sasa hivi ni mzee wa Global Way, ni big artist, sio tena msanii si wa Big Five, si Big One, alishatoka huko.
Sasa mtu ameenda kufanya video Paris, ameenda Dubai, ameenda si kuna nchi gani hivi kama nne tatu hivi nimeziona kwenye akaunti yake ya Instagram. Yani kutoka kule kote alikoenda kufanya show, pengine katika hizo nchi kuna nchi labda hajawahi kwenda kufanya show, lakini ameenda mwaka jana kwenda kufanya show kwa ajili ya nini? Ya ile ukubwa wa ile nyimbo na ukubwa wa yule aliyeshirikiana naye, imemfanya yeye awe international zaidi. Kwa hiyo hata anavyosema kwamba mimi nina ukubwa hiyo global, ni kweli, sio uongo, sababu nilikuwa najaribu ku screenshot, nazichukua video zake naziangalia kwa karibu, naona kwamba amekubalika sana, sio hapa kwetu tu, amekubalika paka kwa wazungu huko, paka kwa Waarabu, vimekubalika vibaya mno. Tukizungumza huko India ndio kabisa, na India kuna watu wengi mara tatu ya sisi tuliopo hapa. Kwa hiyo kitendo watu wakikukubali India katika hii dunia, ile nchi ikikupokea, basi ujue una mashabiki wa kutosha sana, wengi mno. Umeona eh? Kwa sababu ina watu wengi sana. Kwa hiyo wasanii wenzake kuna wako wazuri watamsapoti, kuna wapo wako nomo ambao mtu akifanya kitu kizuri anamsifia. Umeona, wanakuwa naye, akifanya kitu kibaya wanakosoa, wako wa namna hiyo. Alafu kuna wale ambao wana chuki tu, ambao hizo chuki zao ukiangalia asilimia kubwa wanasikiza maneno ya kuambiwa. Wewe umekuja hapa umeniambia bwana, mimi Rayvanny simpendi, kanifanyia kocho na kocho na kocho. Wewe naye unasema hata mimi simpendi kwa sababu kakufanyia. Lakini yule aliyekwambia huna uhakika kama alichokwambia ni cha ukweli. Umeelewa? Lakini tu kwa sababu akili zako fupi na maisha yako yote yameishi kwa kusikiliza maneno ya watu na kuyafanyia kazi na sio kuangalia vitendo vya watu. Kwa hiyo lazima watu wa namna hiyo wapo, na sio watu tu, wasanii wa namna hiyo wapo ambao tu wanaweza wakaweka chuki kwake kwa maneno ya kuambiwa, wanaweza wakaweka chuki kwake kwa roho mbaya na ile hatua ambayo amepiga. Yani hawezi kukosa maadui. Sanaa kaka ni almasi, unajua eh? Sanaa ni almasi, ndio maana tunalogana vibaya mno, kwa sababu kila mtu anatamani kufika section uliokuwepo. Sawa?
Mimi hapa niko kitandani naumwa, huu saizi sijui mwezi wa ngapi unaingia, toka mwaka jana mwezi wa 6. Na sio kwamba ndo nimeumwa kipindi hicho, yani mwaka jana mwezi wa 6 ndo nimekaa kitako kaka, lakini kuna watu wanafiti ni mimi nisije nikapata hela matibabu. Fikiria niko kitandani, sifanyi kazi yoyote. Kuna watu wanapigana nisipate pesa ya matibabu, na kuna watu wanaroga, wanahakikisha hapa kitandani siinuki. Umeshanielewa? Lakini hao wote ni hofu, wananihofia kwamba nikiinuka nikasimama, basi mziki wangu ni mkubwa. Nikipata pesa nikaenda nikatibiwa sehemu unayohitaji kutibiwa na nikapona, basi mziki wangu sio mdogo. Maana mimi jeshi la mtu mmoja ninawaendesha watu nyuma wengi mno, na yaiendesha moyo yao kwa chuki, kwa mambo mabaya. Sasa kama mimi leo nilio kitandani ninalo hilo, je, yeye ambaye anasafiri sana sasa hivi anafanya show sana, yeye anatizamwaje? Ambaye anafanya kazi sasa anaingiza pesa. Na kitu kikubwa kinachoumiza watu ni mtu kuingiza pesa. Yaani mtu anafanya kazi kwa bidii, anapambana kwa nguvu zake, anatoa jasho lake, lakini kuna mtu pembeni anaumia, anatamani huyu kwa nini akitoka hapa asigongwe na gari tu akafa. Yaani wapo watu kaka, sio uongo. Hata wewe Rayvanny mwenyewe ukimuuliza kiundani atakwambia kuna watu ambao wanamchukia, wanatamani akitoka, kifungua geti tu akitoka huko apate la kupata afya. Wapo. Na kuna wengine ambao wanamzidi kila kitu, lakini watamchukia. Yaani mtu anakuzidi pesa, anakuzidi maarifa, anakuzidi kila kitu. Alafu wewe ndo kwanza umeamka unatafuta, lakini jamii imekupokea vizuri. Kitendo cha jamii kukupokea vizuri, kuwa pamoja na wewe, yule aliyekuzidi pesa anaona kama vile wewe unavokimbia huku unaenda kumpokonya hela zake, unaenda kupokonya nafasi aliyokuwa nayo. Anataka akutandike huku kuliko kaa usipige hatua, ikiwezekana akushushe chini zaidi. Watu wa namna hiyo wapo. Mimi ninajisemea mwenyewe, nimekutana navyo hivyo vitu.
Wanasema, "Ah, huyu Rayvanny vipi?"
Yani saizi labda ndo kawa na maringo kwa sababu tu kafanya video imetoka, video kubwa, video yake imefanya kimataifa, anafanya mashow kimataifa, anajisikia huyo. Umeona? Kwa hiyo kila mtu ana maadui, hususani wasanii. Wasanii tuna maadui, maadui wanatuchukia mpaka wakitukuta na oxygen ziko mdomoni, tumezidiwa, tutambue anayeingia anatoka, lakini pale pale anataka kukandamiza, yani hela ya kukutoa pale isipatikane na wewe kuinuka pale ukafanya kazi zako isiwezekane. Umeona?
Kwa hiyo kama huu ujumbe ambao aliandika Rayvanny, kwa hiyo huenda ndio maadui huko balaa, maadui wamechachamaa.
Oh, baba, maadui atakapotoka yeye mwenyewe hatojua, hatoamini. Wengi mno. Yani kwanza hilo yeye aliweke kichwani kwake kwamba mimi nina maadui. Nina maadui kabla, na sasa hivi maadui wangu wataongezeka mara 5, na maadui ambao wengine wataongezeka ambao wako nayo kwenye industry ya muziki. Hawa kwenye industry ndio watakuwa wengi, na sio kuwa wingi tu, ndio watakuwa wabaya kuliko maelezo. Wabaya sana kwake, watatumia njia zote kuhakikisha anafeli. Kwa hiyo ili aweze kuepukana na hili, kitu cha kwanza amweke Mungu mbele. Na akiweza mimi nitampa plan. Yaani tunaweza tukawa tuko tofauti kimaisha, kifedha, lakini tukawa tofauti kimtazamo, tukawa tofauti kifikra na vitu vingi. Binafsi mimi vitu vingi vimenitokea ambavyo yeye havijamtokea, lakini mpaka leo napumua. Kwa hiyo hajui napita njia gani. Kwa hiyo inawezekana na mimi kutokana na kile ninachokipitia na ninavyopambana nacho nikamsaidia yeye huu wakati ambao ameamsha vita akapambana nacho. Lakini kikubwa kabisa kitu anachotakiwa kufanya kama ni Mkristo, basi ajitahidi sana kwenda kuombewa mara kwa mara kanisani, na ajitahidi yeye mwenyewe kuamka usiku kuvunja nguvu chafu na maneno mabaya yatakayonenwa juu yake kwa ajili ya kazi zake. Kitu cha kwanza kabisa ni Mungu, sababu vita ya Mungu hakuna anayeiweza, na hakuna mwanadamu mwenye mamlaka ya kumzidi Mungu, na hakuna mwanadamu mwenye mamlaka ya kupinga alichokitaka Mungu. Kwa hiyo Mungu hashindwi na yoyote. Kwa hiyo akae chini, apige goti za usiku, ashukuru kwanza Mungu kile alichompa, hatua aliyompigia ambayo hata yeye hakutegemea kama mwaka jana ataweza kufanya show nyingi namna ile, tena za nje tu. Kisha Aje amuombe Mungu asimame kama mlinzi wake kulingana na kazi yake alivyopiga hatua, na amini tu kwamba maadui wamezidi, maadui hawa hawezi kushindana nao kwa kawaida. Lazima kuna njia ambazo apite ili aweze kufaulu, na ya kwanza kabisa ni kudili na Mungu. Shadili na Mungu, basi Mungu atakusimamisha mpaka dakika ya mwisho.
Alisema kwamba ataenda kwa APM.
Ya APM ni mchungaji mzuri, mchungaji mzuri sana APM, kwa sababu nasema mchungaji mzuri amesimama mpaka anafanya dini yake, amechukua Qur'ani, Uislamu ameuweka hapa, ameuchambua vizuri na maana za madua yote ya Kiislamu. Afu amechukua Ukristo ambao ndio cheo chake kiko huko, ameukusanya ameuweka hapa. Kwa hiyo APM ni mtu ambaye anaweza kusema katika maprofet, sijui nabii au mchungaji, APM kwangu mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Hata leo akitokea mchungaji mwingine, lakini ile point na upendo na imani niliyoiweka kwa APM hakuna mchungaji yoyote anaweza nikampa, kwa sababu unapotaka kuwa mtu zaidi ya wale waumini wako, lazima wewe uwe unajua zaidi yao, ili wewe ndio utoe darasa kwao. Umeona? Lakini wako wachungaji wanaenda kupotosha watu kwenye makanisa. Wanatuambia sisi Waislamu tunafuga majini 70, kila Muislamu anatembea na majini. Umeshanielewa? Wakati sisi Waislamu na kabila dini nyingine wote ni binadamu wale wale, tuna miguu miwili na kila kitu. APM alichokifanya yeye, amezisearch dini zote vizuri, zimejaa kwenye kichwa chake. Kwa hiyo anasema na mistari, yani anaongea kwa vitendo. Sasa kwa Rayvanny, kulingana na yeye alivyokuwa, nafasi yake iko juu, kumfuata mchungaji kama yule is very perfect. Yani ni mtu sahihi kabisa anamfuata, ambaye atajua nini amuombee na nini amshauri. Kwa hiyo mimi kama mimi binafsi ninashauri Rayvanny kama anataka kuombewa na afikie malengo yake, basi anastahili kwenda kumuona APM.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.